Okay, mambo vipi? Naamini kabisa kwamba uko vizuri. Once again hapa Almachius Kanyasi, swaiba wako, nipo hapa kwa ajili tu ya kufanya kazi moja ya kukufahamisha yale ambayo yanaendelea. As we know kwamba leo ni dabi ya Kariakoo. Unadhani mwalimu inabidi aanze na nani katika mchezo wa hii leo? Hili ni swali ambalo kila mmoja lazima atakuwa anajiuliza ili kupata majibu mazuri ya kuona ni kwa jinsi gani mwalimu anaweza akauendea mchezo hii leo. Binafsi nikianza na kikosi cha Young Africans nitakuwa tofauti kidogo. Natamani kumuona mwalimu akienda na Djigui Diarra, aweze ukamkwepa, asaidiwe na Chadrack Boka Mede Mede, Ibrahim Bacca pamoja na Frank Assinki. And then Dickson Job acheze kama beki wa kulia, kwa maana mwalimu awe na mabeki wakati watatu, back three hiyo. Lakini juu yake natamani kumuona Duke Oga Abuya kwa sababu Bala Musa Conte sijamwamini bado na tujamuona kwenye big match. Natamani kumuona Mudathir Yahya Abbas akicheza kama namba 8, huku namba 10 akicheza kama acheze na Pacome Zouzoua. Natamani kumuona eneo pembeni ni muone Celestine Ecua, eneo lingine ni muone Maxi Mpia Nzengeli, alafu pale juu ni muone Andy Mbombwa Boyeli. Why? Kwa nini nimemweka nje Clement MZIZE? Clement MZIZE anaonekana kuwa moto zaidi akitokea benchi, na akianza uwezekano mkubwa sana wa kumkamia unaweza ukawa ni mkubwa zaidi, lakini akikaa nje anaweza akausoma mchezo and then mwalimu akawa na super sub zake tatu, kwa maana Lassine Kouma, Mohamed Doumbia pamoja na Clement MZIZE. Ana wachezaji ambao kwangu mimi nadhani wanaweza wakampa matokeo, lakini kama ataona awe more direct, anaweza akaanza na Prince Dube atokee kulia pembeni, Andy Boyeli atokee kama striker, lakini huku kushoto amwache Celestine Ecua. Hiki ni kikosi cha Young Africans ambacho kwangu mimi nadhani kikianza kinaweza kikampa matokeo mwalimu wa Young Africans. Wewe unasemaje? Let me know katika comment. Asante, bye bye.